KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, welcome back. Naitwa Ishara Update. Niko hapa KASACO Media ni baada ya kumaliza kikao maalum ambacho kiliwakutanisha wasanii wengi kama unavyoona background yangu kujadili namna gani KASACO Festival itakavyoendeshwa na namvuta NYAGO Man Beberu hapa tuzungumze mawili matatu kulingana na KASACO Festival ambayo tunatarajia kwenda kuanza mwezi wa 9, na leo kilifanyika kikao kikubwa kwa ajili ya kuzungumza nini cha kufanya, nini kifanyike ili KASACO Festival ibambe mujini, wanasema watu wa Kongo. Wala ni Blaza NYAGO Man, mbuzi la Kibembe. Brand lazima usitangaze biashara ya mtu kirahisi rahisi.
Biashara mpaka tutafute mzee wangu.
Mambo vipi kwanza?
Fresh.
Kama kaa kutoka Dando tumeonana Blaza.
Namshukuru Mungu. Si unajua wewe ulikuwa busy, mimi nilikuwa busy na biashara.
Yes, umepokeaje KASACO Festival ambayo tunaandaa kufanya hivi karibuni?
Kwanza ni kitu kikubwa na shukrani kwa KASACO kwa sababu mmetuandalia kitu kikubwa. Naamini itatuvusha sehemu nyingine. Kikubwa msishia hapa, mtupeleke hata Kigoma kwa sababu kuna wasanii wengine sasa hivi tumevuka mpaka Kigoma. Tuko sehemu tofauti tofauti, hata Makere, sehemu yoyote tupelekeni tutapiga show. Kikubwa msije mkaishia tu hapa sababu sisi ni hapa, mtuishie hapa. Fikeni kwenye mikoa mingine kwa sababu nishindwa kuongea ndani huko kwa sababu unajua wasanii wetu wengi wana chuki ambazo waelewa wana chuki gani. Kwa hiyo kubwa tuandalieni, mimi nitaenda tu na wasanii hata kama wasipowajua nini. Unajua show zinakuwa zinamfungulia mtu nafasi. Kwa hiyo tupelekeni sehemu yoyote. Na yeye mpelekeni kwa mkurugenzi kwamba Nyago ameomba kwenda mpaka Kigoma. Na watu watakuja. Mimi ni mbuzi mzee wangu.
Kutoka kufanya interview na medias nyingi sana Dar es Salaam kuja kufanya festival Kambi Nyarugusu, hiyo unaipokeaje?
Kwanza kwangu ni nzuri kwa sababu unajua mimi naweza nikafanya show sehemu yoyote, lakini kinachonifilisha mimi ni jina ukimbizi. Watu hawajui hilo mzee wangu. Sisi tuna connection na vitu vingi sana, watu wengi wameamua kutusupport. Lakini huu ukimbizi mzee wangu da. Kwa namna nyingine ni mzuri kwa sababu mmenifanya mimi watu wanijue, kwa sababu mimi watu wengi wananifuatilia kwa sababu ya haya maisha yangu. Lakini kuna muda mwingine hatubania vitu vingi kwa sababu hatuna uhuru, ile uhuru ile wewe na wewe unaweza kufanya kama mwenyeji au kama mwenye nchi hauwezi kufanya. Kwa hiyo kikubwa watuchukulie kama wenyeji. Ndugu zetu watuchukulie kama wenyeji tu, watusupport. Unajua watu waache tu tufanye biashara na sisi tubadilishe hata maisha ya familia zetu. Kwa hiyo naamini ipo siku watatuona, tutafanikiwa. Kwa hiyo ndio maana nimeomba KASACO itupeleke. Wakianza kuona watu wanatupeleka na watu kumbe madogo nazo ni hela, vitu kama hivyo.
Kitaalamu kabisa kwa wale asiyejua, festival hii itakuongezea nini wewe kama msanii
Festival inamuongezea msanii kwanza kuishi na mashabiki zake kwa ukaribu, kwa sababu kuna mashabiki wale wanamsikia tu mtu, wanatamani kumjua mtu fulani ni fulani, huyu anaishije. Hata yani unakuta mtu anajua tu fulani anapitaga, je, zile ngoma anazoimba anaweza kuziimba kweli live? Unajua vitu. Sasa msanii inakufanya wewe ujue kama mimi nina mashabiki sehemu fulani na sehemu fulani. Kumbe mimi sehemu fulani ni mkali, mimi sehemu fulani ni mkali. Na festival tena kwa vitu vingi. Unajua siwezi nikuweza kuielekeza kwa sababu mimi nishawahi kufanya ya kwangu kwa mimi kama mimi kuna vitu niliviona.
binafsi?
Mimi nilivyoviona kwanza nilijua kwamba hapa kwetu nina ukubwa wangu. Kwa na mashabiki na wasanii wengine nao watajua kwamba wao ni wakubwa sehemu fulani sehemu fulani. Ndio faida za festival. Na kingine tena zinakufanya msanii unaongeza ile kujiamini kwamba naweza nikafanya kitu fulani. Vitu kama hivyo.
Unadhani NYAGO Man ambaye tayari ashaondoka duniani ni sahihi kuchangia stage na wasanii ambao ni underground?
Mi duniani sijaondoka. Bado niko kwenye safari ya kuondoka duniani. Lakini namna nyingine mimi nina nafasi kuliko wengine. Bado nina nafasi. Kwa kikubwa cha kuambia waendelee kufocus. Tuendelee sisi wote kwa sababu hata mimi mwenyewe bado mzee wangu.
Yeah.
Sema naweza kusema bado, lakini kuna wengine wanasema tayari, lakini mimi naona bado. Na maana mimi ni msanii ambaye si waga siriziki.
Yeah.
Sijafunzwa kurizika. Yaani mimi utafanya vyote unavyovijua lakini kurizika hapa waga siriziki.
Yaani unaendelea kupambana.
Napambana kila siku mzee wangu. Mimi silalagi. Wale wanaweza kaniona Nyago labda amerizika maisha, lakini mimi silalagi mzee wangu.
Okay.
Na ndio maana kila mtu ambaye mimi nikimsimamia, mimi nikaa tu huyu atakuwa msanii wangu. Awe ajui au anajua, utamjua tu.
Kuna hii festival kuna msanii yoyote ambaye unamtamani ambaye ulifikiri back in days alikutambia sana. Sasa kuna hii festival unaona ni nafasi nzuri ya wewe kumkill pale kwenye stage?
Waniletea wasanii wote hapa nyumbani.
Wote.
Wote.
Peke yako unawaweza mzee?
Yaani mimi wasije kwa kwamba wajilete makundi. Waje kila mtu apande na ngoma zake. Si wanataka wajue nani ambaye amehiti. Mimi sinaga ngoma za views sana.
YouTube.
YouTube, yeah.
Mimi na ngoma zinaenda mtaani, ndio ngoma zangu. Utakusikia Maikelembe Mekoma Mabwe yako mtaani kuliko ngoma yote unaijua. Kwa hiyo utakuja kuniletea ngoma ambazo zina views nyingi. Mimi nakuletea tu na kupigia tu ya Koma Mabwe. Alafu utaona utakaburuka. Na wewe utafikiri yeye atakuja na It Is My Time. Sasa sisi tunapiga chini. Tunaita madubwana yetu sisi ya Kibembe ndio watu wataruka nayo. Kwa kikubwa mimi natamani msanii yoyote, lakini kikubwa si kwamba watanipanga kwenye festival, waniwekee kila msanii yoyote wa Kibembe.
Yeah.
Hata ambao wako Kongo walete waje.
Waje.
So, kuna wengine kule wanavimbage tu kwamba wao ni master kuliko Nyago.
Tunawataka mzee.
Usijidanganye.
DRC.
Yaani mimi nisingekuwa nayo kwenye ile vumbi, wangeumia wengi. Kweli mzee wangu.
Serious.
Ili vumbi linanifelishaga sana. Mimi ni star, mimi ni big star. Ndio maana nilimwambia big star kama. Kuna watu walikuwa wanasema, "Ah, umeenda huko utachukuliwa nyota." Mimi nichukuliwe nyota wanijua mimi.
Na nani?
Na nyota nani ananipa nayo? Yule anataka aliyenipa nayo utotoni ni nani? Kwa hiyo kubwa natamani msanii yoyote. Na sioni kwa sababu nyinyi mnakuja kuaibisha wasanii. Na watu kuja wataogopa kwa sababu mmekuja kuaibisha.
Alafu kuna kauli moja ambayo nimekunukuu, ukisema kwamba wasanii, hakuna msanii yoyote ambaye anaitambulisha kambi, wasijikute ni mastaa, wapambane wafike hapa ambapo Nyago nilipo sasa hivi. Wasanii wenzako wakajaa povu wakapaniki. Unadhani mpaka sasa hujajutia kile ulichoongea, labda uliwakosea?
Sijamkosea mtu. Mwenye akili ndogo atasema nimemkosea, lakini sijamkosea mtu.
Ulilenga nini hasa?
Mimi nilichokilenga kwamba tuache hizi kelele kwenye media. Media ni clip zinaishi. Alafu kuna watu ambao wanatufuatilia sisi ambao wanatuheshimu. Unaona kile wakina Nyago kuna watu wanapambana. Sasa akija kuona kauli yako unaponda alichokifanya Nyago, kuna watu watakumind. Kwa hata ukija kufanya kitu kikubwa unasema udogo mieyusho huyu. Wakati umefanya kitu kikubwa, lakini kwa sababu ya kauli zako za kuwatukana watu wengine wakifanikiwa zinakufanya wewe unarudi nyuma. Yaani epuka sana kumponda mwenzio ambaye amepiga hatua. Mpe support hata kama hutomuonesha, lakini sema tu jamaa kafanya. Na mimi muda wangu nakuja. Mimi wasanii wengi washakafanya hapa, wakaenda wakafanya, lakini mimi wewe wangu walikuwa wananiuliza kwa nini wewe hujawahi kwenda kufanya collab na msanii yote mkubwa? Nikamwambia mimi sina hela kumlipa msanii yote mkubwa. Mimi wasanii wakubwa akisikia huruma kunisaidia nisaidie, lakini mimi sina hela yoyote kwa sababu sina hela yoyote ya kumlipa msanii mkubwa yoyote. Lakini hao wasanii wakubwa waliponisaidia, ndugu zangu walianza kunitukana mimi, wakaanza kuwatukana mpaka wasanii wakubwa. Kile mimi kiliniuma kwa sababu wale wasanii mwisho wa siku watu wana support wasanii wa huko. Watu wafanye kazi kubwa wanasema wale madogo miyeyusho wale. Sababu ukimponda Chino, ukimponda Rayvanny, ukimtukana ukimponda Chibaba, kuna muda Chibaba atamuona msanii mwingine ambaye anafanya vizuri kama mimi. Atakosa kumsaidia kwa sababu atasema kama kipindi kile cha Nyago alinitukana, hata nikimtukana wewe atamtukana. Inakuwa natushusha sisi na tukosesha nafasi. Kwa kikubwa wao wasanii wa hapa kwetu wana ile kujikuta kwamba na sisi tumemaliza. Wakati bado. Ndio maana nikwambia kwamba hakuna msanii yote ambaye anatambulisha Nyarugusu. Tusijikute kwamba na sisi watu wanatuona ni ajabu. Tuache. Yaani tujikute ndio kwanza tumeanza. Mi huaga ninasema mimi ndio nimeanza, hata nifanye nini ndio nimeanza. Na ndio maana mimi siku zote kwa wasanii ambao mimi wamenikuta, kunipita ni vigumu kwa sababu mimi na akili tofauti na kwao.
Yeah.
Yeah.
Naomba unipe bonus nje ya Kasako Festival ambayo tunaiandaa. Tuongelee kwanza baada ya kutoka Dar es Salaam, maisha yako yalibadilika nini? Maisha yako binafsi, achana na maisha ya usanii, maisha yako binafsi baada ya kutoka Dar es Salaam yalibadilika kitu gani hapa?
Oh, hakujabadilika lolote.
Ni Nyago yule.
Ni yule yule kwa sababu mimi si kushindwa kuishi Dar. Ndio ningesema maisha yangu yamebadilika. Lakini niliona kwamba no, heshimu watu ambao uko nao. Kuna nafasi nikipewa na watu wataanza kusema sasa hivi Nyago sio kuishi kambini. Lakini na kwa nafasi yangu bado mimi ni wa kuishi kambini. Na kuna mashabiki wengi wanasema da ndo kuna soko. Mimi siamini kama da ndo kuna soko ya muziki. Kwa sababu ndakwambia kwamba tunawasikiliza wa Nigeria na wako Nigeria.
Yeah.
Na waje da. Tunasikiliza wasanii wote tofauti tofauti ambao lugha hatuijui na tunatamba nao.
Serious.
Kwa hiyo hata mimi naamini mtu yeyote anaweza kanisikiliza nikiwa hapa, lakini mafanikio yakijionyesha sisi tuendelea kukaa hapa. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi sijabadilika chochote kwa sababu bado niko hapa hapa. Bado naendelea kuzaa na wake zangu, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni yule yule. Mimi siwezi kubadilika kwa sababu mimi siamini kwamba nikijiongezea majukumu ndio kufeli.
Yeah.
Mimi nikiongezea majukumu ndio najua kwamba hapa natakiwa niongeze bidii sehemu fulani.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sijabadilika chochote.
Pia kisanaa kuna kitu chochote ambacho kimebadilika baada ya kwenda Dar es Salaam na kurudi?
Ya, kwenye sanaa ndo vimeongezeka vingi.
Umejifunza vitu vingi
Heshima imeongezeka. Watu wanajua sasa hivi Nyago ni mtu yupi, kwa sababu wengi walikuwa wananichukulia kawaida, wakati mimi niwaambiaga mkatae mkubali, mimi ndo nitawapeleka.
duniani.
Yani kwa hiyo kikubwa sasa hivi watu wanaamini kumbe jamaa alikuwa galiko serious. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo vimeongezeka na tena nimejifunza vitu vingi sana kwenye sanaa, kwa sababu wale wasanii wa Dar, wasanii wa Tanzania, wale mzee wangu wale wako serious na kazi. Mimi nilikaa na mzee Chino kwake pale, tulikaa siku nzima, hawakulala, watu wanakesha wanaimba.
Andaa mzee.
Anaandaa vitu. Sasa huku kwetu hatufanyagi hivyo. Kwa hiyo vitu ambavyo nimejifunza mpaka muda huu natamani niwe na studio yangu. Kwa hiyo naamini watu wakinisaidia tutakuwa na studio na sisi tutakuwa tunakesha.
Yeah.
Yeah.
Kuna wale washikaji ambao walikuwa wanakudisi vibaya wakati uko Dar es Salaam. Sasa hivi uko nao face to face, unakutana nao mitaani. Unaishi nao vipi wale washikaji ambao walikusengenya kwa kuongelea vibaya?
Mimi sinaga chuki na mtu. Mimi naaminigi kwenye upendo ndo kuna kufanikiwa. Lakini ndugu zangu wengi nitakachowaambia waache chuki. Kwa sababu ukiwa na chuki huwezi kufanikiwa. Wewe mwenzako tu akifanya unachukia. Wewe sasa hutafanikiwa. Kwa hiyo kikubwa wapunguze zile chuki, tupambane tu. Kikubwa ni kupambana, lakini kuishi nao naishi nao, napiga nao story, lakini kikubwa ni warekebishe, nikamwambia bana, hawa watu wanatuangalia sana. Wao tukiwa tuna hivi kuchamba chamba, wanakuwa tunaona kama tuna akili sawa. Wataacha kutusupport kwa sababu ya ujinga wetu. Wakati tushakuwa na nafasi nzuri. Kwa hiyo kikubwa ndio hilo tunawaambia, lakini naongea na ana vizuri, tunaishi. Na maana nimekwambia kujibadilika chochote kile. Natembea mtaani kama ninavyotembeaga. Mimi kikubwa zake hawa ndugu zangu mimi wanichukulie kama ndio nimekuwa Mungu. Mimi sinaga maisha eti ndio nianza kujificha na nini. Mimi nichukulie tu vile utakavyonichukulia, lakini kuna dhahabu ndani yangu.
Tulifikiri baada kutoka Dar es Salaam na kuachia Tima Time utaachia goma lingine, lakini mpaka sasa hivi umepoa. Watu wanajiuliza Nyago Man mbona kama amekaa kimya au kuna nini anachoandaa? Unaandaa nini huko mzee?
Mangoma anakuja na leo nime release challenge ya piano fulani. Kwa kikubwa mangoma anakuja, Kirui anakuja. Maana wamewamisi wasanii wangu akina Dogo Zuu, akina Bob GM, akina Janja. Wanakuja kwa kuna goma la Kirui, kuna magoma ya wasanii wangu, wajiandae. Magoma ni mengi sana. Sana tena sana. Kwa kikubwa niwaambie tu huu mwaka utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa Nyago kwa sababu utabadilisha style ya kuimba, utabadilisha vitu vingi, utafanya tufanye production nzuri, hadi tufanye vitu vikubwa. Kwa kikubwa watu wajiandae tu kabisa.
Yes. Basi ongea lolote neno la mwisho kuhusu Kasako Festival, ongea na watu wako.
Mimi niwaambie mashabiki zangu, mashabiki wa Mbuzi, watu ambao wanamsupport Nyago, ambao wanasupport wasanii wote wa Nyarugusu, mjiandae na festival ya Kasako. Kikubwa ni waahidi tu, hii itakuwa ni festival ambayo itakuwa kitofauti sana kwa sababu Nyago nimeikania. Na kikubwa ni waahidi Kasako ikituruhusu kuingia mpaka mjini Kigoma kufanya festival, mzee wangu, na viwanja tutavijaza kule. Ikituruhusu kwenda Makere, kuna viwanja tutavijaza.
Una vijiji vyako?
Blaza, mimi sio tu nakuwa na vijiji. Mimi nalazimishaga mtu anisikilize. Yaani wewe utakuwa unijui lakini unasema ah, huyu nani huyu? Ah, huyu jamaa amekuwa nani? Mbona kama anatambo sana. Kwa hiyo vitu mimi nitavilazimisha. Kwa hiyo kubwa tu nyinyi mtupe muda, mniamini. Sehemu yoyote tafuteni makumbi wekeni, tutakuja kuruka mzee wangu.
Serious.
Mimi mzee wangu. Mimi nikwambia kwamba hapa kwangu mimi kuna sababu ambayo watu wengi hawajuagi. Mimi sema tu nilianza kupambania mziki wangu nishakuwa kidogo na kaumri kakuu. Yaani kama umri imeenda.
Edgy man.
Lakini ningeanza kama utotoni kuna watu wangenichukua muda.
Kitambo.
Na nisingeingia kwenye hizi shida shida hizi.
Kwa nafasi ile ya founder huenda ingekuwa kwako.
Siwezi nikasema nafasi yake inaweza kuwa kwangu, lakini ningekuwa nimefanya na utoto, watu wangenichukulia, wangejua kitu ambacho kiko ndani yangu. Lakini kwa muda huu wengi wanakuwa wanachukulia support dogo, unaweza ni na unajua kwenye mziki kuna ile hofu, nikimpa nafasi lazima anaweza akaja kuwa mkubwa kuliko mimi. Ningekuwa kama mtoto kama miaka 15 10 ngapi, ningekuwa na nafasi nzuri, watu wakubwa wangenichukua. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu kwa sababu wengi wanaangalia akinipa nafasi, nafasi yangu naweza nikachukua nafasi za watu wengi. Unajua mimi najijua nilivyo. Mimi sibahatishi kufanya kitu. Naamini watu ambao wananijua, wasanii wengi hapa kwetu, watu ambao nimefanya nao kazi wananijua. Mimi nina uwezo mkubwa ambao kwamba hata kama ni mimi nataka niwaambie watu, mimi nina uwezo mkubwa ambao watu wengine wanachukulia poa. Kwa hiyo ni wachache sana ambao wanaweza kauelewa uwezo wa Nyago. Kwa kikubwa tungepewa nafasi zamani, tungeanza kupambania muziki zamani, tungekuwa wakubwa zamani kwa kipindi.
Kwa mpaka kufikia umri ambao unao sasa hivi ungeshakuwa star mkubwa.
Ningekuwa nishakuwa star mkubwa, lakini kwa muda huu inatuomba kwa sababu kumshawishi mtu na ndevu hivi ni kazi mzee wangu. Mpaka mtu aje kukusaini kwenye makampuni makubwa ni kazi.
Ni kazi mzee.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa tujipambanie na naamini tuko kwenye nafasi nzuri. Yaani mpaka muda huu tunaendelea kujipambania. Yeah.
Mimi mwenyewe naamini utaweza mzee.
Mimi mzee wangu, mkinipa nafasi, na ndio maana nimemwambia Kasako niingieni Kigoma.
Okay.
Wekeni mabango yangu Kigoma mjini pale afu watu muone. Ndio mtajua mimi nikoje.
Kigoma pataitika mzee.
Sehemu yoyote hata Dar. Mimi hata nipate watu wawili, kubalini kuingia Losi. Ila ya pili mtakuja kuiandaa ndo mtajua mimi ni nani.
Italipa mzee.
Mimi ni Nyago mzee wangu.
Bana, ni mshikaji wangu Nyago Man, tumeongea mengi sana, nafikiri kuna mengi sana umeona, umesikia tambo zake, lakini pia unavyoona anavyozungumza ni mtu ambaye anaishi kwa kujiamini, mtu ambaye anaishi kwa kupambana sana. Nimalize tu, mimi naitwa Ishara Update, hii ni Kasako Media, nyuma ya kamera yuko Omikan Kikofia.
Kasako Media. One power ahead.
Hii ni yetu sote.